Haya ndio kaburi la mganga Olande ambaye alikuwa anamponda sana Ezekiel Odero. Sasa mganga huyu kaburi lake limefumuka. Kaburi ndio hili sasa, ninaenda kulisogelea kaburi ambalo limefumuka la Olande ambaye amepata laana kutoka kwa Mungu, ambaye ni siku chache toka mganga Olande ambaye alikuwa anamponda sana mtumishi wa Mungu na nabii wa Mungu Ezekiel Odero. Sasa tupo tunakuletea update hizi ambazo zimetufikia baada ya kuwa mganga Olande ambaye alikuwa anamponda na kumsema vibaya mtumishi wa Mungu na nabii wa Mungu Ezekiel Odero, baada ya kuzikwa kaburi lake limepasuka vipande vipande. Sasa nipo hapa ninaelekea kwenye kaburi la mtumishi la huyu mganga Olande ambaye ni mganga wa tiba asili, amepambana na nguvu za Mungu mpaka umauti ukamkuta, kitu ambacho wengi wamekiona kwamba huenda ikawa Olande amepata pigo baada ya kuwa anawaponda watumishi wa Mungu kama nabii wa Mungu Ezekiel Odero, kwa kuwa katika siku za maisha zake alikuwa anapambana sana na nabii wa Mungu Ezekiel Odero. Sasa kama ni mara ya kwanza kukutana video zako, video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo, kisha utabonyeza alama ya kengele au utaturn on notification, na ukishafanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Ni siku mbili takriban mganga Olande ambaye alikuwa maarufu kwa kumponda na kumsema vibaya na kumjaribu kiimani Pastor Ezekiel Odero amefariki na amezikwa. Sasa baada ya kuzikwa kaburi lake limefumuka, huku wengi wakiona ni adhabu ya kutoka kwa Mungu, kwa kuwa yote anayemsema nabii wa Mungu lazima mkono wa Mungu ukutane nao. Na kuomba ukomenti hapo amina, na useme kweli unamkubali Pastor Ezekiel Odero, kwamba Pastor Ezekiel Odero ni mtu wa Mungu, sio mtu wa masiara, kwa kuwa yoyote anayemsema vibaya Pastor Ezekiel Odero lazima atapambana na Mungu, hawezi kupambana na Odero. Odero vita vyake ni vita, sio vita vya damu na nyama, vita vyake ni vya Mungu. Sasa tunaingia kwenye kaburi lake ambalo kaburi hilo ni kaburi la Olande, ambaye Olande ndiye ambaye alikuwa anamsema sana Pastor Ezekiel Odero. Sasa hapa nipo kwenye mapori ambako huku amezikwa. Sasa wanasema alivyokuwa anazikwa, alizikwa na ng'ombe, lakini na matambiko makubwa kutoka kwa waganga, lakini hayajasaidia kitu chochote. Yani licha ya waganga na waganguzi kumzika pamoja na ng'ombe, lakini nguvu ya Mungu imelipasua hilo kaburi na hatimaye limepasuka pasuka vipande. Sasa hapa niongozana na mimi, lakini nikukumbushe usubscribe, maana usipo subscribe unaweza usiwe unaona vitu vizuri, vitu vikubwa kama vyenyewe ninaenda kukuonyesha. Sasa Pastor Ezekiel Odero ni miongoni mwa mapasta ambao walipata changamoto ya kiroho, changamoto ya kiimani kutoka kwa mganga Olande ambaye siku za maisha zake amekuwa akiishi akimsema kuwa Pastor Ezekiel Odero anamiliki misukule, Pastor Ezekiel Odero ni mchawi, Pastor Ezekiel Odero ni mtu wa hovyo, Pastor Ezekiel Odero anafanya hivi, Pastor Ezekiel Odero anafanya vile. Sasa hapa ninaenda kukuonyesha kitu ambacho wewe kitakushangaza sana. Pastor Ezekiel Odero ameomba, alifunga na kuomba juu ya huyu mganga Olande ambaye amekuwa siku za maisha zake amekuwa akifanya kumzihaki na kumjaribu kiimani. Sasa kabla sijaenda mbele zaidi, Kabla sijaenda mbele zaidi, na kuomba ukomenti hapo useme amina, ili kwamba umpe nguvu Pastor Ezekiel Odero aendelee kutoa mambo ya kiimani na mambo ya kiroho. Sasa huu unaambiwa kwamba huyu mganga Olande huku pia kuna misukule ambayo yenyewe imeonekana makaburini baada ya kaburi lake kupasuka pasuka, kuna misukule ambayo imeonekana. Sasa hiyo misukule yote unaenda kuiona na utaona vyenye huyu mganga Olande amefanya mambo ambayo yapo hivyo. Ukiangalia huku niko mapolini, lakini ambacho ninaenda kukuonyesha ni kile ambacho kwenye kaburi la Olande ambaye alikuwa anamponda sana Pastor Ezekiel Odero kwamba Pastor Ezekiel Odero ni mchawi. Itakumbuka kuwa Pastor Ezekiel Odero alipata changamoto ambayo ilimuhusisha na mkono wa sheria, ambao changamoto hiyo kuna baadhi ya watu ambao walifariki katika lile tukio la Shakahola. Sasa kitu ambacho huyu mganga Olande ndio aliona nafasi ya yeye kurusha mabomu yake, kurusha vipembe vyake, kurusha mizimu yake, kurusha misukule yake kumjaribu Pastor Ezekiel Odero. Lakini mkono wa Mungu haumfichi mchawi, mkono wa Mungu haumfichi shetani. Mganga Olande ameweza kuchukuliwa na ameweza kuondoka kabisa katika ulimwengu huu. Hii yote ni kwa sababu alikuwa anamsema sana Pastor Ezekiel Odero. Sasa hapa ninaenda kukuonyesha ni kwa hali gani Pastor Ezekiel Odero ambavyo ameweza kudhihirisha uwezo wake na kudhihirisha nguvu zake za kwamba yeye ni mtu wa Mungu, kwamba yeye ni mtu wa Mungu, na ndio maana ameweza kufanya hivyo, vyenyewe vimekuwa vikifanyika. Sasa kama ndio mara yako ya kwanza umekutana na video hii, nitakuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele, kisha bonyeza alama ya kutani on notification ili uwe wa kwanza na habari zetu zinapokufikia uone kama mambo yanavyokuwa yanaenda. Hapa sasa tunaelekea kwenye kaburi, tunakaribia kufika mtazamaji, tunakaribia kufika kwenye kaburi la Olande ambaye limepasuka pasuka vipande, limefumuka fumuka. Hii wengi wameona kwamba ni laana ambayo ameipata huyu Olande ambaye ni mganga wa kienyeji ambaye alikuwa anamdhihaki sana Odero, lakini unaambiwa misukule ambayo imetoka ni misukule ambayo imekuwa kama visuka ambavyo pengine Olande siri zake zimefichuka nyingi, kwa kuwa visuka vyake vimekuwa havina tena kwa kuenda. Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo, kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea, kwani sisi kama sehemu ya media tunakuletea mambo haya, na maeneo haya ndiyo tumefika karibu kabisa na lile kaburi la Olande. Unasikia hao wadudu hao na ndege ndege wanaongea, wanasikika kwa mbali wakiwa wanaimbaimba. Hapo ndipo ambapo kaburi la Olande lilipo na limepasuka pasuka vipande vipande. Sasa nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Sasa hapa ndipo tunaingia sasa. Hapa nitakuwa kimya kurekodi, alafu baadaye tutafanya mahojiano mawili matatu na baadhi ya watu ambao ni mashuhuda wa hili eneo na kile kilichotokea kwa kupasuka pasuka kwa hili kaburi. Sawa.